Ibnu NYAMWERU Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi lahu alhamdu kulluh wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi jalla wa ala. Sifa kamilifu zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na wale wote watakaofuata mwenendo wake kwa wema mpaka hiyo siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwa waja wake wema. Ama baada ya hayo, na kuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha, na sio kumcha Allah kwa utani au kwa kupima, bali ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha, kumwokopa, ukweli wa kumwokopa. Ima kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, siku yetu ya leo tutazungumzia baadhi ya mambo ambayo yanamfanya mja wa Allah au binadamu kuishi maisha yaliyokuwa mazuri. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, inna fi dunya janna man dakhalaha dakhala al-jannatu al-akhirah wa man lam yadkhulha lam yadkhul jannatu al-akhirah. Sheikh al-Islam anasema kuwa katika hii dunia kuna pepo. Yule ambaye atakayeweza kuingia katika pepo ya dunia hii, basi bila shaka ataingia moja kwa moja katika pepo ya akhira. Hivyo alivyokuwa akiongea hivyo, wanafunzi wake wakashangaa na wakashtuka, wakataka kuijua ni pepo gani hiyo ambayo inapatikana hapa duniani ili sote tuweze kuingia katika pepo hiyo. Sheikh akasema pepo hiyo ni kuwa na maisha mazuri, kuwa na maisha mazuri katika dunia. Ukiwa na maisha mazuri katika dunia hii, basi ujue wewe moja kwa moja utaingia peponi. Bila shaka, kwa fikra za kibinadamu au kwa haraka haraka, akili ya mtu itampeleka kuelewa kuwa maisha mazuri ni kuwa na pesa nyingi, bimaana matajiri wote wataingia peponi. La hasha, sio hivyo, bali tafsiri ya maisha mazuri insha Allah ndiyo ambayo tutayoingia katika mada yetu na kuonyesha ni njia zipi ambazo zitatufanya tuweze kuwa na hayo maisha mazuri. Qala Allahu Ta'ala, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum ajrahum biahsan ma kanu ya'malun, yule ambaye atakayetenda matendo yaliyokuwa mazuri katika wanamume na wanawake, hali ya kuwa wakiamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kulipa, wakawa na zile nguzo za imani, basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawa tutawapa maisha yaliyokuwa mazuri na vile vile tutawalipa kwa yale mema waliokuwa wakiyatenda. Fa akhbara ta'ala wa wa'ada man jamaa baina al-iman wal amali salih bil hayatin tayyiba fi hadhihi ad-dar, Na Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii akatuhabarisha, akatufahamisha kwamba na kuahidi yule ambaye atakayeweka, atakayekusanya mambo haya mawili, matendo mazuri na imani, basi Allah subhanahu wa ta'ala akamwahidi maisha mazuri katika dunia hii, wa fi dari alqarar, na katika maisha ya akhera. Hivyo basi maisha mazuri ambayo tunakusudia ni yapi? Ndugu zangu Waislamu, hakika maisha mazuri sio kuwa na pesa nyingi, kwa sababu kuna watu wana pesa lakini wapo sehemu ambazo wewe ukiambiwa upelekwa huwezi ukakubali na unawashinda kwa leo. Maisha mazuri sio kuwa na cheo, kwa sababu inafikia wakati unapokuwa na cheo, kwa nini kila ambaye yuko na cheo kikubwa anapewa walinzi? Kwa sababu cheo chake kwake ni uadui. Wajua muda wowote tayari hana uhuru. Maisha mazuri sio kuwa na elimu nyingi, kuwa na elimu kubwa, kwa sababu vile vile hata ukiwa na elimu kuna yule mwenye kuzidi elimu. Na maisha mazuri sio kuwa na watoto wengi, laisa bikathrati al-amwali wal aulad, sio hivyo, sababu kuna watu leo watoto zao ndio wanawadhuru na watoto zao ndio wanawapa stress. Leo ukiangalia kuna wazazi wanapata aibu nyingi kutokana na watoto zao. Mitandaoni habari hizo zimezagaa. Kwa hiyo hayo sio maisha mazuri, lakini bali maisha mazuri rahatul qalb, kuwa na furaha katika moyo, wa tumaninatahu, na kuwa na tumaanina, kuwa na utulivu wa nafsi, wa sururahu, na kuwa na furaha, wa zawalul humum wal ghumumi, na kuondokewa na stress, kuondokewa na majonzi, kuwa ni mtu wa amani, kuwa ni mtu wa kurizika. Kile unachokipata kidogo kwako kinakutosha na unarizika, na hauna maswala ya kujivuruga vuruga mkichwa, hauna stress. Hayo ndio maisha mazuri ambayo tunayokusudia. Na kama watu leo ukiangalia, kuna watu utakutana nao kila siku asubuhi wanapita, anaamka anachoka, wengine nafikia hadi wanashindwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wanakuambia kwa wanatafuta maisha mazuri, na wakati Allah subhanahu wa ta'ala ndio anasema nahnu narzukukum, sisi ndio tunakuruzukuni. Lakini kuna watu leo muda wao wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na muda wao wa kazi ambao wanatafuta maisha mazuri wa Allah wameutenga, wamechukua ule muda wao wa kazi ndio wanaoabudu. Haswatan ndugu zangu mashoferi wa makwasteri wa mikoani, Allah waongoze, wanaamka saa 8 za usiku wanaanza kazi, muda wa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala hawana, hawajui kama katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuanzia kile kipandwa, pumzi zao, muda wote Allah akitaka anapuliza tu, anatoa amri, kun fayakun, anguka. Lakini hawataki kubadilika na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakiamini kuwa juhudi zao ndizo zinazowapa riziki au kuwafanya wawe na maisha mazuri. Hivyo basi katika kupata maisha mazuri haya, kuwa na utulivu wa nafsi, kuwa na kanaa, kurizika, kuondokewa na stresi, kuwa na moyo ambao una ushujaa wa kuamini kuwa kila kitu ni makadara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo kuna sababu ambazo mtu anatakiwa kuzifanya ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukuruzuku zawadi hiyo, kwa sababu sio kila mtu ana maisha hayo, ni wachache sana ambao wanaishi katika mfumo wa maisha hayo. Na kwa haraka haraka, kama jinsi tulizungumza hapa, Allah subhanahu wa ta'ala alivyoahidi wale ambao watakaotenda matendo mazuri katika wanamume na wanawake wakiwa ni wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atawapa maisha mazuri. Bimaana maisha mazuri, atawapa furaha, ataondolea huzuni, atawapa utulivu wa nafsi, atawapa kanaa, kutosheka na kile wanachokipata na kutojali maisha ya wengine. Hivyo tujitahidini kuwa ni wenye kutenda matendo yaliyokuwa mazuri, Na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na yale yote ambayo tunayotakiwa kuamini kama Waislamu. Hilo ni jambo letu la kwanza ambalo linaweza likatufanya, ambalo litatufanya kuweza kuwa na maisha mazuri. Ama jambo la pili ambalo litatupelekea kuwa na maisha mazuri, kuondokewa na huzuni, kuwa ni wenye kuridhika, ni wenye kutosheka, ni wenye furaha kila mara, ni al-ihsanu ila al-khalqi bilqawl wal-amal, ni kuwafanyia wema, ni kufanyia wema viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, kutendea wema viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa vitendo tu, hata kwa kauli nzuri, maneno mazuri vile vile ni miongoni mwa wema. Lakini leo jamii yetu ya Kiislamu, au tuseme karne hizi, watu wanaona uadui ni bora kuliko ni wema, na hivyo ni sababu mojawapo ya kutufanya sisi tuishi katika maisha ya dhiki, kuwa na stress, kwa sababu mtu unaishi kiuadui, kwa hiyo unakuwa unatingana na adui yako. Kwa hivyo tujitahidini sana kuwa ni wenye kufanya wema kwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, iwe kwa vitendo au kwa maneno. Hiyo ni sababu mojawapo ambayo itakatupelekea sisi kuondokewa na huzuni, kuondokewa na wasiwasi katika maisha yetu na kuondokewa na dhiki, kuwa katika msimamo wa maisha yaliyokuwa bora, ambayo ndio sababu sote tunayatafuta, hali ya kuwa wengi wanaamini kuwa maisha mazuri ni kuwa na pesa nyingi au kuwa na majumba na magari au kuwa na kazi nzuri. La hasha, sio hivyo. Tujitahidini kuwa wema, kuwafanyia watu wema, kufanyia viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala wema, hivyo tutakuwa ni kufaulu duniani na kesho akhera. Ima jambo lingine ambalo ni la tatu litamfanya mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa katika maisha yaliyokuwa mazuri, yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katuahidi kwamba atatupa maisha mazuri. Miongoni mwa majambo hayo ni al-ihtimamu bima huwa hadir, kujihimiza au kujishughulisha au kuwa bize na yale ambayo yapo upo nayo kwa sasa. Usikae ni mwenye kufikiria yaliyopita, yale yamekwisha pita, abadan hayawezi kurudia. Na usikae ni mwenye kuumiza akili yako na nafsi yako kutaka kuijua kesho utaishi vipi au kesho utakula nini, sio yako. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna nafsi ambayo inajua kesho itakumbwa na nini, itakutwa na nini. Utapata, utakosa, utakuwa mzima, utakuwa umekufa, utakuwa na afya kama uliokuwa nayo leo, utakuwa na kipato kilichokuwa nacho leo. Ukiishi unaamini kuwa kesho sio yako, basi vile vile utaamini kila ulicho nacho haukimiliki wewe, bali kinamilikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na utaishi katika msimamo wa kuridhika, utaishi katika maisha ya tumaanina, ya kukanaa, ya kuwa na kanaa, ya kukanaika, ya kuridhika na kuwa na utulivu wa nafsi yako, na hapo utakuwa ni mwenye kuishi maisha ya furaha, kwa sababu hutoweza kuwa unajishughulisha na mambo ambayo hauwezi ukayajua au hauna uhakika kuyapata, bali wewe utajishughulisha na yale ambayo yako karibu yako na yale ambayo yapo sawa na uwezo wako. Leo kuna mtu anaikaa naye ajifikiri, vipi nitapata Range Rover? Hata beskeli hana, lakini anawaza Range Rover. Ya akhi, utajiletea ugonjwa wa moyo, nafsi itavimba, akili itachoka, kichwa kitauma, utakuwa unaishi ndani ya paracetamol. Angalia uko na nini, tumia kile ulicho nacho kwa muda huo. Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutujalia tuwe ni wenye kuitumia leo yetu vizuri na kuwa ni sababu ya kesho kuwa nzuri kwetu. Vile vile jambo la nne ambalo Litatufanya tuwe na maisha mazuri, tuwe na furaha na kuondokewa na huzuni na ziki na stress katika maisha ni al-ikthar min dhikri llahi subhanahu wa ta'ala, kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rabbul izzati wal jalal, ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub. Kwa hakika kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kufanya ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kusoma Qur'ani, kwa kufanya adhkar, huko kuna kusababishia wewe kuwa na utulivu wa nafsi. Nafsi inatulia, inafarijika. Hata mtu ukiangalia mtu ambaye kasali salatul fajr, umeamka umesali sala alfajiri, unapotoka kwako kwenda kutafuta riziki unakuwa na kitumaini. Au hata kuna ile mtu anajifikiria nimeshasali alfajiri, hata nisafiri. Hata ukiwa katika kipano hapa anatokea ajabu, unakuwa unajipa nimesali alfajiri hapa, Allah atanilipa. Yaani unakuwa una faraja fulani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anakupa, nafsi yako inakuwa yenye furaha. Vile vile unaamini kuwa tayari nimefanya, nimemkumbuka Allah, basi naamini Allah subhanahu wa ta'ala atanipa maisha yaliyokuwa mazuri, ataniruzuku. Ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala akatwambia, kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala nafsi zinapata utulivu. Kwa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala nafsi zinapata utulivu. Kwa kuisoma Qur'ani yake Allah subhanahu wa ta'ala, maneno yake Allah, nafsi zinapata utulivu. Kwa kuikaa na kusikiliza maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, nafsi zinapata utulivu. Kwa hivyo tujitahidini sana, tuwe ni wengi wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe ni wengi wa kusikiliza Qur'ani, tuachane na upuzi. Kuna wengi wanaamini kuwa akiwa na stress, akiwa nafsi haiko sawa, kichwa kimechoka, anaamini na kutegemea katika kusikiliza miziki au kutumia vilevi, na hapo ndiyo jamii inakuwa yenye kuharibikiwa na maisha yanazidi kuwa ya ziki. Hivyo tujitahidini kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ima jambo la tano katika mambo ambayo yatamfanya mtu kuwa na maisha mazuri katika dunia hii na vile vile akhera, tukumbuke kwamba maneno ya shekhe alisema kuwa duniani kuna pepo, na yule atakayeingia katika pepo hii hapa duniani Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza katika pepo yake akhera. Na hiyo pepo ndiyo haya maisha mazuri, na njia ya kuyapata hayo maisha mazuri ndio hizi ambazo tunazozizungumzia hapa. Kwa hivyo yule ambaye atakayetekeleza haya, Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza peponi, kama jinsi tulivyotangulia hapo kusema kukithirisha, kuzidisha kwa wingi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kumkumbuka Allah, bimaana kufanya ibadati, kufunga, kusoma Qur'ani, kufanya adhkar. Hivyo kuna kufanya kuwa na utulivu na kukanaika katika nafsi na kuondokewa na huzuni na kuwa ni mwenye furaha katika maisha yako. Jambo la tano, binadamu anatakiwa ujihimize na kujichunga sana na haya yako na watu wengi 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 katika jamii yetu. Hili lipo na watu wengi na linawapelekea watu kuishi kwa husda, watu kuwa na chuki ambazo hazina sababu, watu inafikia hadi kuvunja undugu kwa sababu ya hili. Tarku nadhar ila man huwa fawqana, tuache kutizama wale ambao wanatushinda. Binadamu yoyote yule, kama una pesa kuna mtu anakushinda, kama una elimu kuna mtu anakushinda, na kuna mtu vile vile wewe unamshinda. Kama una cheo kuna mtu anakushinda, na kuna mtu vile vile wewe unamshinda. Kwa hiyo ukichunguza sana kutaka kufuatilia huyu kwa nini ananishinda, kwa nini yuko hivi, kwa nini ana gari, kwa nini ana nyumba, kwa nini hivi, kwa nini hivi, utaishi kwa husda. Nafsi yako itakosa amani, itakosa furaha, kwa sababu utatamani yule mtu aondokewe na yale mambo, aondokewe na vile alivyo navyo, japokuwa havitokuja kwako, lakini wewe husda yako inakupelekea kuwa hivyo na inakukosesha amani na furaha wewe peke yako binafsi.
Na vile vile itakuletea maradhi ya nafsi, utakuwa na pressure. Unajua mwenyewe kisaikolojia bila wewe kutambua. Kwa nini? Maisha yako yapo kwa ajili ya kuwachunguza wanaokuzidi. Kuna watu wanatamani kuwa kama wewe. Waangalie waliokuwa chini yako, upate moyo wa kufanya wema, kuwasaidia, ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukufungulia. Kitu kimoja, wallahi, mja wa Allah, usidili na mtu yote katika dunia hii ili uweze kuwa na maisha mazuri au kuwa na riski nyingi au kuwa na mali. Dili na Allah subhanahu wa ta'ala, toa sadaka. Ukitoa sadaka, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa. Ukimkopesha Allah, Allah ni mwenye kulipa. Toa pesa, wafanyie wema waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan, je, anaweza kama malipo ya wema isipokuwa wema? Kwa hivyo ukiwa ni mtu mwenye kupata na kutoa fungu la Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala hawezi akakuacha hivyo hivyo. Jitahidi kuangalia waliokuwa chini yako na kuweza kuwasaidia sawa na uwezo wako. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa maisha mazuri. Achana na kuishughulisha nafsi yako kuangalia wanaokuzidi kipato au wanaokuzidi elimu au wanakuzidi cheo, achana nao. Yu'ti mulka man yasha, Allah subhanahu wa ta'ala anampa cheo amtakaye na anamruzuku vile vile amtakaye kwa hikma zake, sio kwa ubaguzi. Kwa hivyo mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ulichokuwa nacho na uache kujishughulisha kuangalia wale wanaokuzidi. Jambo la sita ambayo katika mambo ambayo yatatufanya tuweze kuishi maisha yaliyokuwa mazuri hapa duniani na tuweze kuipata pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala, ad-dua. Waislamu hatuombi dua, hatuombi dua. Kila siku mtu atakwambia mimi naomba dua sijibiwi. Kuna sababu zinazopelekea za msingi dua isijibiwi. Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia tumuombe atatujibu. Ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibieni. Kwa nini tumuombe asitujibu? Kwa sababu atekeleze zile amri, zile shuruti. Leo kuna watu wanaingia kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na malengo ya kufunga ni kutafuta uchamungu, lakini Ramadhani inaondoka, hakuna ambaye anabaki na uchamungu. Ni kwa nini? Tunaingia katika Ramadhani hatuijui Ramadhani. Vile vile tunaingia katika dua hatujui tunamuomba nani. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Unaenda kaa chini, mlilie Allah, weka nafsi yako sehemu moja. Hata kumuomba Allah, mawazo yako anawaza gari kule, mlongo wangu nimeshafikiliwa. Unaingia msikitini dakika 3 umechomoka, alafu unataka Allah subhanahu wa ta'ala kujibu haraka. Tutafute muda, tuangalie nyakati za kuikaa chini, tutenge muda na ikaa chini, unasema huu ni usiku, watu wamelala, acha niamke nimwombe Allah subhanahu wa ta'ala. Mwambie nipe hela, Allah atakupa. Nipe gari, Allah atakupa. Allah ni tajiri. Hivyo tuombeni dua kwa ikhlas, tusiombe kwa kupima. Tujue tunayemuomba ndio tajiri wa matajiri, ndio mfalme wa wafalme, ndio mmiliki wa mbingu na ardhi. Vyote vilivyomo katika mbingu na ardhi ni vyake. Sio tunaomba dua pasina heshima, ambavyo nakuta hadi mwingine anaikaa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala hata udhu hana, mwingine kalewa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye huruma, anapokea dua ya kila mtu. Tujitahidini kuziweka nafsi zetu sehemu moja na kuwa na utulivu katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na tujipe muda wa kumwomba Kila siku Allah anapenda kuombwa. Kwa hiyo tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala, atatupa. Na hivyo katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuweze kuwa tunamuomba atuondolee stress, atuondolee dhiki katika maisha, atuondolee hiana, atusafishie nafsi zetu ziondokewe na husda, roho mbaya, chuki, fitna, yote Allah aweze kutuondolea. Jambo lingine ambalo jambo la saba linapelekea tuweze kuwa na maisha mazuri duniani na akhera, tuweze kuwa na utulivu wa nafsi, tuweze kuondokewa na huzuni, tuweze kuondokewa na shida, tuweze kuondokewa na maisha ya wasiwasi, kuishi bila kuamini kuwa tutafanikiwa, na huko ni mojawapo wa kufeli katika maisha yetu hapa duniani. Maana mtu anatafuta maisha, anafanya sababu, lakini hana kitumaini cha kufanikiwa. Hiyo ni mojawapo wa kufeli, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekwambia ufanye sababu. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuwezesha kile unachokifanya, au ndio mwenye kushindisha kile unachokifanya. Akitaka kitawezekana, akitaka hakiwezekani. Hivyo jambo la saba ni al-istidad li aswal ihtimalat, yani ni mtu kuishi na kujiandaa kuwa katika haya maisha kuna kupata, vile vile kuna kukosa. Ikatokea ukapata, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na ujue ni makadara ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sio kwamba wewe ni mjanja sana au wewe una akili sana au wewe una nguvu sana au cheo chako na elimu yako ndivyo vimekusababishia wewe upate, bali ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kakujalia wewe uweze kupata. Na vile vile ikitokea wewe kutokufanikiwa au kutokupata, kubaliana na hali ile na ujue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu zake, kwa hikma zake anazozijua mwenyewe, kakuepusha na wewe kupata au kupatwa na kile ambacho ulichokuwa ukitafuta. Huenda akakuepusha au kakataa kile kitu usikipati kwa sababu muda wake bado, au kwa hikma zake anazojua yeye Allah subhanahu wa ta'ala akawa hajakutimizia kile unachokitaka. Kwa hiyo unatakiwa uishi kwa kuridhika na kujua kuwa kuna kupata na kukosa. Ukipata mshukuru Allah, na ukikosa usimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Jitahidi sana kuishi katika subra. Ukiwa ni mwenye kusubiri, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa pamoja na wewe, na kuna siku atakuonyesha kuwa subira yako matunda yake ni haya hapa, na kamwe malipo ya subra ni furaha. Hivyo jambo la nane, na kiufupi tuzungumzie mambo 10 tu haraka haraka. Jambo la nane, quwwatul qalbi wathabatu. Waja wa Allah, binadamu huwa na nguvu, quwwatul qalbi, moyo wenye nguvu, bimaana moyo wenye kuhimili, moyo wenye kuvumilia matatizo yanapokuja, moyo unayapokea na kujikaza na kuthibiti katika mitihani yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala unakuwa ni mwenye kuwa, yani unakubaliana na ile hali na kuipokea vile ilivyokuja na kuwa na subira, kuamini kuwa ipo siku Allah subhanahu wa ta'ala ataniondolea hili, na kujua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amesema wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin. Allah akasema kuwa atatupa mitihani Atatuondolea nafsi za wale ambao tunawapenda, atatupa njaa, atatupa hofu, atatunyima mazao, atatupa kutuondolea mali, atatupa mitihani tofauti tofauti. Na haya yapo katika nchi yetu. Kuna yale ambayo tunayaona kabisa ni shida, wengine tunafikia hadi kulaumu serikali, lakini ukitoka ukaangalia nchi zingine utasema nchi yetu kidogo ni afadhali kulikoni nchi zingine. Kwa hivyo hii ni mitihani inakuja, Allah anakupa wasiwasi, unaona kabisa hauwezi ukaishi humu, unatamani kutoka, na ukitoka tena unatamani kule ulipofika, unaona hapana, bwana nirudi nyumbani. Kuna watu wanaenda wiki mbili, wiki tatu, tunaona wamerudi. Kwa sababu gani? Hawezi kuhimili katika mitihani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, moyo wake hauna nguvu, anatamani kila sehemu kukimbia, anaona kama vile zile sehemu ambazo alipo ndizo ambazo ni ngumu, anashindwa kutulia na kukabiliana na hali ambazo zinazomkuta. Kwa hivyo kuwa na utulivu wa nafsi, kuwa na furaha, kuondokewa na huzuni, ni mtu kuwa na thabata, mtu kuwa na nguvu, mtu kuwa na subira katika moyo, kukubaliana na hali ambayo inakukuta. Unajua kuwa haya yote yametoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atayaondoa yeye, kwa sababu Allah ni muweza wa kila jambo. Vile vile ukikaa, hakuna binadamu hata mmoja ambaye kisha kuwa na mtihani ambao mtihani huyo haujawapata mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kurogwa, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam karogwa. Kama kufungwa, Nabii Yusuf kafungwa. Kama ni maradhi, tunajua manabii wangapi wameumwa. Kwa hivyo kuna mitihani inayokuja, piga picha kwa mitume zetu, mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, mtihani huu waliupata? Ndio waliupata. Sasa walifanya nini? Na wewe tembelea mfumo ule ule. Walikuwa na subra, walivumilia na wakakubaliana na kila hali. Hilo inapelekea mtu kuishi maisha ambayo ni mazuri, yenye furaha na utulivu na kukanaika kwa nafsi, kuamini kuwa kuna muda, kuna siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kanipangilia na mimi nitakuwa ni mwenye kufika yale ambayo natarajia kufika, unatamani kuyafika. Kwa kuwa sijafika leo, huenda nikayafika kesho. Midhali bado uko hai, usijiondoe katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, ewe Mtume waambie wale ambao wamekata tamaa kutokana na yale ambao wanayatenda katika nafsi zao, au yale ambao wanatamani katika nafsi zao, au ambao wanayataka katika nafsi zao, wasikati tamaa, wasijiondoe katika huruma za Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tukae na kuamini kuwa muda sahihi ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ima jambo la tisa, atawakkul ala Allah. Waislamu wengi kwa sasa hivi tunaishi maisha ambayo tunatafuta, lakini tunajua Allah yupo na tunamwabudu, lakini tunaamini kutegemea katika vitu tofauti tofauti. Hivi kwa mfano, mtu anashindwa kusali siku zote, hasali. Ukimwambia masala kusali, anakuambia uko busy na kazi. Huyu mtu kweli anaishi kwa kutegemea kuwa Allah ndio razik? Anaishi kwa kutegemea kuwa Allah ni razak? Anaamini kuwa yeye ile kazi yake ndio ambayo inampa riziki. Kwa sababu mtu mwenye kuamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kutoa riziki hawezi akapoteza muda wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, sababu anajua riziki zinatokamana na Allah. Leo watu wakiwa na kazi, muda wa sala anakwambia malizie kwanza kazi, alafu atasali baadaye. Vipo katika jamii zetu, kwambia muda wa sala bado upo. Inna salata ala almu'minina kanat kitaba mawquta, Hakika sala kwa uaminifu na muda maalum Allah kapangilia tuweze kuwa wenye kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kumtegemea Allah katika kila jambo. Ukipatwa na misukosuko ya aina yoyote, kuna watu leo akipatwa na mtihani wa aina yoyote ukajirudia mara ya pili, anakwambia hapa sio bure, kuna mkono wa mtu. Atatafuta wale ambao wanavaa kanzu na kofia, wanajua kuisoma Qur'an na kusoma Kiarabu na kuwaita kuwa ni mashehe, waweze kumfanyia dua, wamsomee dua, na hapo ndipo chanzo cha kuanza kuteketea kwa kipato chake, kwa sababu alikuwa na laki zake 5 ndani, atatumwa mbuzi na kuku na mayai na udi sijui na ubani. Hatimaye hakuna kinachofanikiwa, bali akapoteza pesa zake. Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru na jambo hilo, atujalie tuwe ni kumtegemea yeye katika kila jambo. Ima jambo la 10 ambalo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutasimamia hapa, tadhakuru mahasini al-akharin wasabru ala uyubihim. Wallahi leo jamii, watu wadui umezagaa, watu walikuwa marafiki, walikuwa ndugu, wametendeana mengi mazuri, wamestiriana mengi, wamesaidizana, lakini inafikia kuvunja undugu kwa sababu ya kakosa kadogo au kitu kamoja tu. Kwa hivyo hapa tunaambiwa tuishi kwa kukumbuka mazuri ambayo tumefanyiwa na wengine, mazuri ambayo tumefanyiwa na wenzetu, na kuwa na subra katika yale madhaifu yao, na kuwa na subira katika mapungufu yao. Vile vile hadi katika ndoa, mke na mume mnafanyiana mengi mazuri, sio kosa lidogo tu nenda kwenu, kosa lidogo tu sikutaki, kosa lidogo tu nipe talaka yangu. Kumbuka mangapi mazuri ambayo umefanyiana. Leo mkubwa na mdogo, mdogo kapata kumshinda mkubwa, wakati hicho kipindi mkubwa alikuwa akipata kadogo anampa mdogo wake na kumfanyia mazuri na kumsaidia. Huenda hata katika mafanikio yake mkubwa akamsapoti sana, lakini akiona simu za mkubwa wake hataki wala hakumbuki yale mazuri, na anampuuzia, anasema ah, huyu anaomba sana, anapiga simu sana, anashindwa kuwa na subira na yale madhaifu yake. Kwa hiyo tukiishi kwa kukumbuka mazuri, ukaamini kuwa na wewe mpaka hapo ulipofika umesaidiwa na watu. Kuna watu walikusapoti katika njia moja au nyingine. Ulikuwa unasoma, kuna mtu akakununulia kalamu. Ulikuwa unasoma na wenzako, kuna mtu alikupa kipande cha andazi, akakupa nusu ya juisi yake. Ishi ukikumbuka hilo. Usieshi ni mtu akumbuka mabaya tu na kuishi na kuchunguza mabaya tu. Hivyo utajipa maisha yaliyokuwa magumu na utakuwa ni mwenye kuwa na nafsi yenye chuki. Nafsi yako haitakuwa na furaha. Vile vile kuwa na subra na yale madhaifu ya wenzetu, kwa sababu kila mmoja ana madhaifu. Ukimchukia huyu kwa madhaifu yake, na yule atakuchukia kwa madhaifu yako, na mwingine atakuchukia, na mwingine atamchukia yule. Tutajikuta jamii imesambaratika na mapenzi yatapotea na maisha mazuri tutayakosa, kwa sababu hatuna mshikamano, hatuna mapenzi, hatuombeani dua. Tukiangalia nchi ambazo za Kiarabu huko, Allah ajalie watu hawa kwa kweli, kuna watu wanasema na tabia mbaya na roho mbaya, lakini Waarabu mkikutana nao salamu zao tu zenyewe zinaendana na dua. Baada ya salamu utamsikia anakuambia hayakumullah, na kuagana utamsikia anakuaga barakallahu fik. Yani wanaombeana dua kila muda, kila muda wanaishi kwa kuombeana afya, wanaishi kwa kuombeana baraka, wanaishi kwa kutakiana kutaufiki, wanaishi kwa kutakia kila la kheri. Lakini sisi tukishasalimiana basi, salamu alaykum, salamu, vipi hali, salama, kwema kwema, tumeondoka. Dua hatuombeanagi tena, wala hatutaki mshikamano, wala hatukumbukagi mema ambayo tumesaidiwa au kuwa na subira katika maudhi ya wenzetu.
Bali huyu ukiona madhaifu yake unavunja nayo ndugu na unasema simtaki tena. Yahe, tuishi katika maisha ya kutafuta amani katika nafsi zetu, tuishi katika maisha ya kupendana, tuishi katika maisha ya kutafuta maisha mazuri katika dunia hii, tukipitia njia hizi ambazo tumefahamishana hapa. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe na maisha mazuri dunia na akhera. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kuwa ni wenye kutekeleza yale ambayo tumejifunza hapa. Allah atuwekee katika vitendo yale ambayo tutakuwa tumeyatekeleza kwa ajili yake, na Allah subhanahu wa ta'ala atuwekee ikhlasi katika matendo yetu. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.